Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku, haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika. Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimmiminikie kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala tutakumbushana kuhusiana na swala la atayammum, namna ya Muislamu kutumia udongo au mchanga badala ya maji, na wakati gani Muislamu anatumia udongo badala ya maji, na sababu zinazopelekea Muislamu kutumia mchanga. Ndugu zangu katika imani, jambo la tayammum Allah subhanahu wa ta'ala kalieleza ndani ya Qur'ani, vile vile limefafanuliwa katika sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na masahaba radhiyallahu anhum wamelifanya. Ni jambo ambalo ni la kisheria ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kusema ndani ya Qur'ani katika surati Al-Maida kwenye aya ya 6, Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema ya kwamba wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min al-gha'it au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum waliyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Hii ni Al-Maida aya ya 6. Allah tabaraka wa taala anasema ya kwamba wa in kuntum marda, ikiwa nyinyi ni wagonjwa. Wagonjwa wasikilize haya maneno. Au ala safarin, ikiwa mmo ndani ya safari, wasafiri wasikilize haya maneno. Au jaa ahadun minkum min alghaith, au mmoja kenda kujisaidia haja ndogo haja kubwa. Au lamastumun nisa, au mmekutana na wake zenu, mmekutana na wanawake, mmefanya jimai.
Baada ya yote hayo, falam tajidu maa, hamkukuta maji, hamkupata maji. Ni mgonjwa, sehemu uliyopo hakuna maji ya kutawadha. Ni msafiri, unapoelekea upo ndani ya safari, hamna maji ya kutawadha. Umekwenda haja ndogo, haja kubwa, unatafuta maji ya kutawadha, hamna. Umekutana na mke wako, baada ya tendo la ndoa unaangalia maji hamna, maji yamekauka, majirani hamna maji. Ufanye nini? Allah anasema falam tajidu maa, hamkupata maji. Fatayammamu sa'idan tayyiba, kusudieni, fuateni, chukueni, fanyeni tayammam katika mchanga tayyiba, uliokuwa safi. Baada ya mchanga kuwa safi umeupata, ufanye nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza namna ya kutayammam, anasema famsahu biujuhikum, futeni nyuso zenu. Kwa maana kutayammam ni sehemu ya uso, wa aidikum minhu, na sehemu ya mikono. Hivi ndivyo alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakuja kufafanua Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika sunna. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anasema ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, Mwenyezi Mungu hataki kuwawekea uzito. Umekutana na mke wako hamna maji, unapata tabu, unakosa kusali, hapana. Wewe ni mgonjwa, hamna maji, unakosa kuswali, hapana. Wewe umo ndani ya safari, maji yamekauka, maji yamewaishia, muda wa sala umefika, msiswali, hapana. Fatayammamu sa'idan tayyiba, fanyeni tayammam katika mchanga. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kuwafanyia uzito wa aina yoyote katika dini. Lakini anachotaka kwenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuridu liyutahhirakum, Allah anataka kukusafisheni, kukutahirisheni. Waliotimma neematahu alaikum, vile vile Allah tabaraka wa taala atimize neema zake kwenu, la'allakum tashkurun, ili mzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii ni aya iliyopo katika Surati Al-Maida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa maelekezo ya kutayammam na sababu zinazopelekea kutayammam, kwamba mgonjwa unaweza ukatayammam, msafiri unaweza ukatayammam, umekwenda haja ndogo haja kubwa unaweza ukatayammam, na umekutana na mke wako unaweza ukatayammam ikiwa hamna maji, au sababu ambazo tutazozitaja zitazopelekea mtu kutayammam. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika jambo la kutayammam ni jambo ambalo limethibiti katika sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao. Ammar Abal Yaqdani radhiyallahu anhuma anasema ya kwamba siku moja alinituma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye baadhi ya madili katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallama yupo katika mji wa Madina, akamtuma Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma aende kando kando ya mji wa Madina, kuna madili kule afuatilie. Ammar radhiyallahu anhu arda anasema ya kwamba nikenda kule, nilipofika kule nikajiotelea usiku, nikapatwa na janaba. Kuamka hivi asubuhi, Ammar anajikuta kisha jiharibu na maji hamna. Tunafahamu ndugu zangu katika imani, wale waliofika katika bara la Kiarabu kipindi hicho jangwa, maji tabu. Ammar anatafuta maji haoni. Muda wa sala alfajiri umefika, afanye nini Ammar ibn Yasir radhiallahu anhuma? Ammar anasema ya kwamba fatamarratu fi turabi, nikaanza kujigaragaza kwenye mchanga. Yani mchanga, yani anajivuruga kwenye mchanga kama mnyama anavyojivuruga mwili mzima. Ammar radhiallahu anhu akajipaka vumbi akaswali. Aliporejea Madina akamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, nilipokuwa kule kufuatilia yale madili usiku wa kuamkia jana nikajiotelea nikakosa maji. Baada ya kukosa maji nikajivuruga kwenye mchanga. Alichokifanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akamwambia Ammar ibn Yasir ya kwamba umekosea, umekosea ewe Ammar. Akasema ya kwamba ilikuwa inakutosha. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu ya kwamba ilikuwa inakutosha kufanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akachukua mchanga mbele yake, akapiga vitanga viwili, akapiga kwenye mchanga. Baada ya kupiga kwenye mchanga, Mtume sallallahu alaihi wasallama akanyanyua vitanga vyake viwili akapuliza. Baada ya kupuliza, Mtume sallallahu alaihi wasallama akapaka usoni na vile vile kwenye kitanga cha mkono wa kulia na kitanga cha mkono wa kushoto. Hapa akawa amemaliza namna ya kutayamam na akamuonyesha Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma. Ndugu zangu katika imani, sababu Muislam kama Muislam yuko na tahara mbili, yuko na tahara ya maji na yuko na tahara ya udongo. Akikosa maji anatumia tahara ya pili ambayo ni udongo. Lakini vile vile kuna sababu zinazopelekea Muislam kuachana na maji akatumia udongo. Jambo la kwanza ambalo linapelekea Muislam kufanya tayammum, wanasema wanachuoni, idha lam yajid alma, ikiwa atakosa maji. Hili ni jambo la kwanza, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika surati Al-Maida ya kwanza ya kwamba falam tajidu maa, mmekosa maji. Kwa sababu inayopelekea Muislam kutayamam ni kukosa maji. Maji yamekosekana, unatayamam. Jambo la pili linalopelekea kutayamam ni kwamba wanasema wanachuoni ya kwamba ikiwa maji yana baridi kali, maji baridi yake ni kali sana. Kuna baadhi ya mikoa, kama mtu ni mgeni, labda maeneo ya Arusha, maeneo ya Lushoto kule na sehemu nyingine duniani, maji yana baridi sana kabisa. Yaani ukiyagusa tu unafikiri ametoka kwenye friji, huwezi kuweka mwilini. Ukihofia maradhi, we unaruhusiwa kutayamam. Na kama uwezekano wa kuyapasha yale maji hamna, unatayamam kisha unaswali. Vile vile ndugu zangu katika imani, sababu nyingine inayopelekea mtu kutayamam, ikiwa ni mgonjwa, kwamba akitumia maji maradhi yatazidi, huyu haruhusiwi kutumia maji, anatayamam. Au yuko na donda, kwamba akitumia maji itakuwa ni sababu ya kuchelewa kupona, huyu haruhusiwi kutumia maji, huyu anatayamam. Na jambo lingine ambalo linapelekea kutayamam, ikiwa sehemu ambayo maji yapo Na kabla ya kuyafikia yale maji kuna adui katikati. Wewe hauruhusiwi kwenda kule kwa adui kuiangamiza nafsi yako, hapana, unaruhusiwa kutayamam. Au sehemu ambayo kuna maji, kuna nini, kuna moto unawaka, hauwezi ukapita kule, wewe unaruhusiwa kutayamam. Au sehemu ambayo maji yapo, kuna wezi, kuna vibaka, kuna majambazi, hauruhusiwi kwenda kuchukua maji kule, unaruhusiwa kutayamam. Au ukihofia nafsi yako kwamba hapana, nikenda kule nitafikwa na kitu kibaya, kuna nyoka, kuna wanyama wakali visimani, wale ambao wanatumia maji ya visima, hauruhusiwi kwenda kuchukua maji kule, wewe unaruhusiwa kutayamam. Au wewe ni msafiri, maji unayo lakini ni machache, ukitawadha maji yatakwisha, utakosa maji ya kunywa, wewe hauruhusiwi kutawadha, unaruhusiwa kutayamam. Haya ni mambo ambayo, au ni maji ya kupikia, kwamba ikiwa mtatawadha hayo maji hayo au utatawadha utakosa maji ya kupikia, wewe huruhusiwi kutawadha, unaruhusiwa haya maji kuyatumia kwenye kupika, alafu ukatayamam. Huu ni wepesi. Yuridu Llahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi. Wala yuridu bikumul usra, na wala Mwenyezi Mungu hakutakieni uzito. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu, namna ya kutayamam ni kwamba Muislamu kwanza anaweka nia. Hili ni jambo la kwanza. Namna ya kutayamam, Muislamu weka nia, kama alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba innamal a'malu binniyat, mambo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nia, mambo yote yanafanywa kwa nia. Kwa hiyo angalia nia, uipe nafasi yake katika ibada, ndugu zangu katika imani, kwa sababu jambo la kutayamam ni jambo la ibada. Kwa hiyo nia yako iwe safi. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kusema bismillah, kama vile vile wakati wa udhu, unapokuwa unataka kutawadha unakuwa na nia kisha unasema bismillah. Na vile vile katika kutayamam unakuwa na nia kisha unasema bismillah. Na jambo la tatu, ndugu zangu katika imani, ni kupiga vitanga vyako viwili hivi, unavipiga chini. Hivi ndivyo au ndio masharti matatu au namna tatu za kufanya katika tayammum, ndugu zangu katika imani. Na kama tulivyosema katika maneno yaliyotangulia, namna hii alieleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akimfundisha Ammar ibn Yasir namna alivyopatwa na janaba, ndugu zangu katika imani. Anapiga mara moja mtu, baada ya kupiga mara moja alafu vitanga unaviinua, alafu unapuliza ile vumbi. Ukishamaliza alafu unapaka usoni. Ukishamaliza kupaka usoni, vile vile unapaka kwenye kitanga cha mkono wako wa kulia. Ukimaliza unapaka kwenye kitanga chako cha mkono wa kushoto. Hapa unakuwa umemaliza ibada nzima ya kutayamam. Hii ni kwa yule ambaye hana udhu wa kawaida, hii ni kwa yule ambaye yuko na janaba, hii ni kwa mgonjwa, hii ni kwa msafiri. Ndugu zangu katika iman, ni kwamba tayammum inatenguliwa na vile vile vitenguzi vya kawaida. Mfano, ikiwa sababu ya kutayamam ni kukosa maji, kutayamam kutabatulika maji yakipatikana. Ikiwa kutayamam ni kwa sababu ya maradhi uliyokuwa nayo, kutayamam kutabatulika pale utapopona. Ikiwa kutayamam ni kwa sababu ya sehemu iliyoko maji kuna wezi, kuna vitu wanyama wakali, wanyama wakiondolewa, wezi wakifukuzwa, wakiuawa, pakiwa kuna amani, tayamamu inabatulika.
Haya ni mambo mawili ambayo yanapelekea Muislamu kupelekea kutayamam, ndugu zangu katika imani, kubatilisha tayammum. Pakipatikana maji kama sababu ya kutayamamu ni maji, tayammum inabatilika. Au ile sababu nyingine iliyopelekea kutayamam ikiondoka, kutayamam kunakuwa kumebatilika, Muislamu unatawadha kama kawaida. Vipi namna ya kupiga shini, ndugu zangu katika imani? Mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma ni kwamba Muislam, mfano hapa Muislam ni huu ndio mchanga huu, haya ni mfano, huu ni mchanga, Muislam unataka kutayamam. Sasa huu mchanga Muislam unapiga mara moja. Namna gani unafanya ndugu zangu katika imani? Mfano unapiga mara moja vitanga vyako viwili, umeshakuwa na nia. Baada ya kuwa na nia moyoni unasema bismillah, unapiga. Ukishapiga mara moja hivi unainua mikono, ukishainua unapuliza, ukishapuliza unafanya nini? Unapaka usoni. Ukimaliza kupaka usoni mara moja, alafu unafanya hivi. Hapa Muislam unakuwa umetayamam. Ni kupiga ni mara moja. Kuna hadithi ambazo sio sahihi kwamba unapiga mara mbili, yaani unapiga mara moja, unapuliza, unapaka usoni, tena unapiga mara ya pili, alafu unapuliza, unapaka kwenye mikono. Hapana, hii sio sahihi. Sahihi katika masala ya kutayamam, ndugu zangu katika imani, ni hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma, unapiga darbatan wahida, unapiga mara moja. Ukishapiga mara moja tu pa mikono unainyanyua, unapuliza. Ukimaliza kupuliza unafuta usoni, utakuwa unajipaka mchanga, unajipaka poda. Ukimaliza kupaka usoni mara moja tu unafanya hivi basi, na wala sio kuanzia huku kama kwenye madhehebu ya Imamu Shafi rahimahullah, hapana. Wa kuanzia huku unafanya hivi kama udhu. Unapiga mara moja, unapuliza, ukimaliza unafuta usoni, ukimaliza unafanya hivi. Hapo unakuwa uko na udhu. Mgonjwa, hali yako umelala hospitali, upo nyumbani, hamna maji, mtu akutawadhisha hamna, ukitumia maji maradhi yanazidi, wanakuletea mchanga kwenye chombo, wewe mwenyewe unapiga tu mara moja, unapuliza, unajipaka, unafanya hivi. Ikiwa mgonjwa hana uwezo wa kupiga chini na kujipaka, mtu mwingine baki anapiga mikono yake chini, alafu anapuliza, alafu anampaka mgonjwa na kwenye uso wake na kwenye mikono yake. Vile vile msafiri, unasafiri kutoka mkoa kwenda mkoa, hamna maji au maji ni madogo kama tulivyosema, ukitawadha yatakwisha, utakosa ya kunywa. Wewe unatayamam, ima unashuka chini au unasafiri na mchanga wako. Kama baadhi ya hospitali ni kwamba wagonjwa wanakuwa wanawekewa nini? Wanawekea boksi la mchanga ili wasipati tabu wakati wa kuswali, wakati wa kusali muda ukifika unatayamam. Muislam, kutayamam ni vyepesi. Umekutana na mke wako, umefanya jimai, hamna maji, eti usiswali? Hapana. Tafuta mchanga, piga mara moja tu pa. Ukishapiga tu mara moja pa, unainua mikono yako, unapuliza. Ukimaliza unafuta usoni. Ukimaliza kufuta unafanya hivi. Hapo wewe unaenda unaswali. Mgonjwa unapiga mara moja, unafuta usoni, mkono wa kulia, mkono wa kushoto, unafanya ibada. Vile vile msafiri, vile vile mtu wa kawaida, maji yamekauka mjini, nyumbani hamna maji, muda wa sala umefika, mchanga uko mbele yako, hujui maji yatakuja saa ngapi. Wewe unapiga chini tu mara moja, Unaenda unaswali. Hapo umemaliza ibada ya tayammamu, ndugu zako katika imani. Muislamu ambaye hana uwezo wa kutumia maji kutokana na hali yake, hana uwezo wa kutumia mchanga kutokana na hali yake, huyo ataswali vipi? Wanaita wanachuoni wa sheria kwamba faqidu taharaini, hawezi kutumia maji, hawezi kutumia mchanga, huyo anaswali kutokana na hali yake. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, uwezo wake ndio huo, hana uwezo wa kutumia maji, hana uwezo wa kutumia mchanga, anamwabudu hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni darsa kutokana na ibada ya kutayamam. Nadhani tumeelewa Islam. Kutayamam ni kupiga mara moja tu, wala si mara mbili. Mara moja, ukimaliza mara moja basi, mara moja tu kutayamam. Ndugu zangu katika imani, unapiga mara moja pa, ukishapiga mara moja pa, unapuliza. Ukishamaliza kupuliza, unafuta, unafanya hivi, basi hapo umemaliza kutayamam, unakuwa na udhu na unaswali kama kawaida. Nadhani tumeelewana na kufahamiana ndugu zangu katika imani. Kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.